Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili. Karibu mpendwa msikilizaji, binti na mwana wa mama Afrika, our mother Africa. Hapa tuliko kwenye background hapa, unaona huyo msalaba hapa unaitwa Msalabani. Hapa ni Bagamoyo. Wengine wanasema Bwaga Moyo. Yamefanyika mambo makubwa hapa. Mimi kwa utaalamu wangu naona ni mambo maovu sana sana yalitokea hapa. Ni historia, lazima tuijue. Lakini kuna ukatili mkubwa sana wa kiutu ambao ulitendeka Bagamoyo. Tumeanza hapo nyuma, umeona hapa ndio lango la dini ya Ukristo ilikoingilia mwaka 1868. Christianity, Ukristo uliingia hapa kupitia hapo lango hili unaloliona. Padre mmoja Father Anthony Horner ndiye alikuja na mafrateli wake wawili wakaingia hapa, mabruda wakaingia nao wakaleta Ukristo. Kwa nini nasema ni jambo, mimi naliita ni jambo baya? Kwa sababu sawa, leo tumeshakuwa Wakristo wengi tu, ila nia yao haikuwa kutupeleka mbinguni. Nia yao ilikuwa ni kututawala tu. Roman Empire ambayo mpaka leo inatawala. Haisemwi, lakini Christianity kila mahali, ukipiga hesabu tafuta hata kwenye Google, kuna Wakristo wangapi? Sasa na Uislamu iliingilia hapa hapa pia. Sasa hizi dini walioleta Waarabu na Wazungu, nia yao ilikuwa ni tawala, ni biashara. Waislamu nao wakaona opportunity ya kufanya biashara, wakaamua kuingia. Lakini watu ingieje sasa? Wakaona kwa sababu sisi wa Afrika ni watu wa kiroho, waliona walete dini, kwamba kwa sababu sisi tunapenda mambo ya Mungu, kwa hiyo sasa wakatuletea kwa gia hiyo, na kweli tukaingia mazima. Mpaka leo sasa dini imeanza kututesa. Mnaona mijadala inayoendelea mitandaoni, unakuta sasa jambo likifanywa mtu anasema Waislamu hawa, Wakristo wale. Hawasemi ni Wayao, Wazaramu, Wasukuma, Wanyamwezi, Wahaya, Wachaga, Wakinga. Sasa unatizamwa wewe ni dini gani? This is very dangerous. Yani ni hatari kubwa. Yeah. Sababu akisimama Muislamu anataka kutetea kiongozi wa Kiislamu kwa jambo lolote alilofanya, liwe baya liwe jema, lakini analitetea kwa kupitia dini. Mkristo naye analitetea au kulishambulia kwa kutizama dini ya yule aliyesema. Ni mbaya sana. Lazima tujifunze. Angalia Ethiopia ilikuwa nchi safi kabisa, Pan-African, lakini imegawanyika. Kuna Eritrea, kuna Sudani, mpaka nchi inagawanyika kwa ajili ya dini. Nigeria. Sasa United Kingdoms of Africa tunaleta solution, au nisite solution, niseme pendekezo, namna ya kuondokana na hili janga linalotujia. Mbaya sana. Na kwa sababu ya technology, jambo likiongelewa Mwanza tayari linafika Amerika, linafika China, wana diaspora wote wanalidaka, lakini wote 99% linaingia kwao akilini kwa mlango wa dini. Mbaya sana, kwa sababu watu ambao wameachana na misimamo ya dini tuko wachache sana. Sababu hata viongozi wa serikali, viongozi wa mashirika wote unakuta wana dini zao. Kwa hivyo jambo likisema kwenye dini yake anaona hilo ndio sahihi, linalosemwa na dini nyingine linaonekana sio sawa.
This is not right. Hii sio sahihi kabisa. Hapo napoongea naongea na Watanzania, lakini na zaidi nataka niongee naongea na Waafrika. Tunaona nchi zingine zenye msimamo sawa sawa. China hawana hayo mambo ya Christianity na Islam. India sawa, Wakristo Waislamu wapo, lakini wao wanasema sisi ni Wahindi. Wanajali sana Hinduism. Hilo linawakomboa sana Wazungu, kama wanavyosema. Narudia sasa, Wakristo Warumi walivyokuja hapa, wao ndio walishinikiza tena, wakamshinikiza hata mheshimiwa mkuu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakamshinikiza aondoe machifu. Very sad. Ni jambo ambalo sasa lazima tulijutie, ila sasa sio kujuta, sasa turekebishe, kwa sababu machifu bado wapo. Sehemu chache tu ambazo unakuta kingdoms, zile kasri za wafalme zimebomoka, hazijajengwa, ila wanajulikana kwa sababu kuna na umoja, unaita umoja wa machifu. Lakini sisi UNITED KINGDOMS OF AFRIKA tunataka muungano wa kweli wa machifu, yani kings and queens wa Afrika, waungane wafanye lile jambo lao ambalo ndio walikuwa wakilifanya, kwa sababu hii mgawanyiko wa Afrika, tunasema Tanzania, Kenya, Uganda, ni matokeo ya ujambazi, uhuni, sio uharamia, pati neno zuri, ambao ulifanyika Ujerumani, wanauita Berlin Conference. Conference, yani watu wanakaa kuiba nchi ya watu, kuichukua, mnaita conference? Lazima tuwe na neno sahihi. Majambazi walipokaa, tutauliza labda kamanda wa polisi, mkuu wa polisi wa taifa, hicho kitu tukiiteje? Kilichofanyika mwaka 1865, 64 Novemba mpaka 65 Februari, Berlin, chini ya Chancellor von Bismarck Mjerumani, ambaye na yeye alichokuwa anatafuta na yeye kuingia kwenye mfumo, kwa sababu Waitalia, wa Spanish, Waingereza walikuwa wameshapata maeneo wamejichukulia, Wabelgiji, na yeye anataka kuingia kwenye dhambi hiyo kubwa ya colonization. Kwa hivyo wakasema jamaa, leo tukae pamoja. Wakakaa Berlin miezi kama minne, wanakaa wakaweka ramani ya Afrika, wanakata, wetu kupe huku, wetu kupe huku, wetu chukua huku, sababu Kongo ilishachukuliwa na Mfalme Leopold wa pili. Maka aliona kabisa hiki kipande hiki kikubwa, this chunk, yenye madini cobalt na dhahabu na kila kitu, akajichukulia. Sasa Mjerumani kwa sababu alikuwa mwenyekiti Chancellor von Bismarck akasema na mimi nachukua hiki kitu, kipande hiki kinaitwa Tanganyika, kwa na Rwanda na Burundi. Kwa hivyo na kupitia kwenye historia watu wanasema si nchi tumepewa na Mungu. Hatujapewa na Mungu, tumepewa na mzungu. Sisi tulikuwa na kingdoms zetu, tunajitosheleza tawala. Mfalme yuko na malkia, wanaongoza watu wao, na walikuwa wanajali utu wa mtu, sio vitu. Sasa leo tunajikuta sasa kwenye hizi watu wa democracy tunaita, unakuta sasa tunaanza kujali vitu. Ndio maana watu sasa hizi wanachoongelea ni vitu, wanaongea bandari, wanaongelea migodi, hawaongelei watu. Je, watu vipi? Hapo watawala sasa wa dunia, maana wazungu bado tunaposema Roman Catholic Church, Vatican City State ina mabalozi kila nchi, ina mawakala wa dini yao. Wale siasa yao ni dini, ambayo nimesema dini ni kututawala, sio kutupeleka mbinguni. Hilo ulizingatie, rafiki yangu Mkristo mwenzangu, Muislamu mwenzangu, kwamba nia ya kuleta dini ilikuwa sio kutupeleka mbinguni. Walijua tunafahamu Kyara, Murungu, Groovy, Gai, Nungu, Nzambe, Zumbe. Huyo ndio Mungu wanayemwita Yehova na Allah. Na kina Speke na kina Stanley walikuja wakajifunza, maphilosophers hawa, anthropologists, they knew kwamba tunamjua Muumba, tunajua mbingu, tunajua maadili, ila wali ni gia ya kuingilia. Kwa hivyo unapokuwa kwenye dini yako, nataka kwenye back of your mind ujue kwamba sawa umeshaingia, na ni ngumu sana kutoka, kwa sababu unakuta baba ni Muislamu, babu ni Muislamu, bibi ni Mkristo, babu ni Mkristo. Kwa hivyo kutoka ni ngumu, ila ujue ulipo kwamba chanzo chake ilikuwa ni utawala wa kwao. Na ndio maana hata tukisema hija, lazima uende Arabuni, lazima uende Vatican, lazima uende Israel. Lakini unaweza kukuta mtu anakaa Dar es Salaam hapa, kwao ni Moshi, Wachaga wanajitahidi sana, lakini kabila zingine wanajikuta unaenda kwenu Sumbawanga, Biharamulo, peleka msiba, uendi kwa ajili ya kwenda kuhiji kwenye makaburi ya bibi na babu zako, pale ambako kitovu cha baba yako na babu yako kilipodondokea, au inawezekana na cha kwako, lakini hauendi. Na wengine wanafika hata Bukoba, lakini wanakaa mjini, hawaendi kijijini, kwa wajomba. Sasa huu ndio wito wa United Kingdoms of Africa. Tumetafakari suluhisho ni nini, kwa sababu inaonyesha ni vigumu sasa watu kutoka kwenye dini. Basi tukubaliane kwamba viongozi wote wawe na uwakilishi wa dini siasa hizi mbili. Kwa sababu najua Wahindi wapo ambao wako kwenye Hinduism, watu wa Aga Khan hawasumbuki sana wao, kwa sababu wanajua wana vitu vyao. Lakini tatizo liko kwetu sisi Wakristo na Waislamu. Ni pendekezo la United Kingdoms of Africa kwamba basi kila ofisi tuhakikishe kiongozi akiwa Mkristo, makamu wake Muislamu, ili maamuzi yakitoka hizi lawama za Waislamu bwana, Wakristo hawa, litaondoka. Inawezekana ni solution ya muda mfupi mpaka tukipona sasa akili, sababu kama navyosema mimi swala langu ni ukombozi wa fikra. Fikra zetu sasa zikipona, tunaona ala, kumbe hizi ni dini tu bwana, tuendelee vizuri. Ila kwa sasa mimi naona kuna jambo la haraka la kufanyika. Watu wanaongelea katiba mpya. Sasa katiba mpya inavyoongelewa, haya mambo yazingatiwe. Tuna issue ya dini, hatuwezi kuikwepa. Tusikwepe problem, ipo. We need to face it and we need to solve it. Lazima tuitatue. Kwa hiyo basi, ukisema waziri mkuu kuna makamu wake. Kama waziri mkuu Muislamu, makamu Mkristo. Kama waziri mkuu Mkristo awe na makamu wake. Rais hivyo, ili tuondokane na hili jambo litatuletea shida. Tujifunze Sudan, Ethiopia, Nigeria, haya mambo yametokea. Ila zuri zaidi sasa, lazima kwenye uongozi, kwenye katiba mpya tuhakikishe viongozi wa mila, wa jadi, hawa tunaita machifu hawa ambao ni kings and queens, lazima wahusike kila mahali wawepo, kwa sababu wao hawafuati dini, wao hawafuati vyama. Wapo. Kwa hivyo wakae. Maana tunaposema hata muungano uwe ni wa hiari, kwa sababu tunasema okay, Tanganyika tuchukulie pale. Tunasema ni muungano, Jamhuri ya Muungano, ya watu wanasema Republic ya Tanganyika, kabla hata ya Zanzibar hawajaingia. Hiyo Tanganyika yenyewe nimesema ilitengenezwa na mzungu. Hawakukaa kuwaita machifu waungane, jamani, sasa tunataka nyinyi machifu wa Moshi na Mbeya na Sumbawanga na Tabora mkae muungano. Walilazimisha, walifanyia Ujerumani. Hebu liwaze hilo. Kwa hiyo Jamhuri ya Tanganyika ilitengenezwa Ujerumani, hawakuwauliza wenyeji kabila zao mnasemaje, kukae kikao. Haikufanyika hivyo. Hata tuliposema tupata uhuru hasa ni wa bendera tunauita, bado ilikuwa ni wazungu wale wale ndio walipanga na katiba wakaiandaa, wakatengeneza mikoa, wakakata wanavyotaka wao. Unakuta mikoa ya pwani pwani hivi, unakuta kuna Waislamu toka Tanga wakaja pwani, Dar es Salaam, Nenda Lindi, Mtwara, unakuta percentage kubwa ni Waislamu. Hivi unaliwaza hilo? Huku kwingine percentage kubwa Wakristo. Sasa hili jambo lazima tuliue. Sasa tumeshachanganyika kila mkoa, Kagera, wapi, Bukoba, mpaka hata kwenye vijiji kuna Waislamu na Kristo na msikiti na makanisa, lakini hawashirikiani. Hawashirikiani kabisa. Why? Ni kwa sababu mzizi, chimbuko lilikuwa ni utawala, sio mambo ya kiroho.
Tuungane na Prince Katega wa pili kwenye harakati za kuikomboa fikra ya Mwafrika ili tujitambue. Afrika yetu ni moja. Ndugu zangu, kwa nini tukubali igawanywe katika vipande vipande? Tuungane pamoja, tujenge Afrika moja kama ilivyokuwa zamani. Mungu ibariki Afrika.